Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma wetu Nabii sallallahu alayhi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu amemtuma kwetu sisi awe bashira wa nadhira, awe ni mbashiriaji, nabii wa kutupa habari sisi kuhusiana na dunia yetu, akhira yetu, pia vile vile katika maisha ya baadaye, yani baada ya kutoka kaburini mpaka siku ya kufufuliwa, katika mizani, wale watakaoingia motoni na watakaoingia peponi, habari zote Nabii sallallahu alaihi wasallam amekwisha kutuambia. Na leo nimechukua fursa hii kuwakumbusheni katika habari ya umauti, ambao topic yake ni kuelezea nini? Ni kuelezea hatua au vituo sita vya mwanadamu, kuelezea vituo sita vya mwanadamu mwanzo wa umri wake, yani toka ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya tumbo ya mama yake mpaka siku ya kufufuka. Kama tunavyojua kwamba mwanadamu ni kiumbe ambaye hayupo isipokuwa pale panapokusanyika viumbe viwili vyenye jinsia tofauti. Baba anapomuingilia mke wake, Mwenyezi Mungu amejalia zile nutfatan amshaj, zile mbegu za uzazi kutoka kwa baba kwenda kwa mama. Zikishaingia kwa mama, ndo mama anakuja kuitwa mjamzito. Kwa uweza wake Allah anakuja kujifungua. Mtoto atakaa tumboni kwa muda wa miezi 9 kwa makadirio yake Allah subhanahu wa ta'ala. Atakuja kuzaliwa huyu kiumbe, lakini katika kituo hichi cha mtoto kuwepo tumboni kwa muda wa miezi 9, mwanadamu tayari atakuwa ameshazoea mazingira yale, ameshazoea mazingira ya kuishi tumboni kutokana na uhalisia ulivyo, kutokana na vile ambavyo Allah amemneemesha kwamba atakula nini tumboni, atakunywa nini tumboni, ataishi katika mazingira yale. Akishakuja duniani, huyu mwanadamu anakuja na kilio. Yani mwanadamu anakubali bora aendelee kuishi ndani ya tumbo ya mama yake, aendelee kufurahikia zile neema ambazo Mwenyezi Mungu alimneemesha ndani ya tumbo ya mama yake kuliko maisha ya dunia. Lakini Allah kishakadiria mwanadamu atazaliwa, ataishi katika dunia, atafanya kazi nyingi, ataitwa majina mengi, atakuwa bwana fulani, atakuwa bibi fulani, atasafiri, atafanya biashara, ataishi katika mazingira ambayo Mwenyezi Mungu alimkadiria aishi, ima mitihani, kheri na misukosuko. Lakini Allah kishasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi itaonja umauti. Inabidi huyu mwanadamu sasa aondolewe katika hii dunia, apelekwe katika makazi mengine, apelekwe katika kituo kingine. Mwanadamu atatolewa katika kituo cha dunia hii kwa amri ya Allah kumtuma malaika Azrail aende akachukue nafsi ya kiumbe fulani. Azrail atakuja kuichukua nafsi kwa maana ya kutenganisha kiwiliwili pamoja na roho, kwa sababu almautu maana yake alintiqalu min hali ila hali. Maiti maana yake ni nafsi, yani ni mtu kutoka kwenye nafasi nyingine kuelekea sehemu nyingine. Yani mwanadamu anabadilishiwa makazi, anatoka kwenye makazi ya tumboni alipokaa miezi 9, anakuja duniani, ataishi umri ambao Mwenyezi Mungu atamjalia. Baada ya umri huo mwanadamu atatoka katika dunia hii na atapelekwa kaburini. Akishapelekwa kaburini, mwanadamu ataishi katika kaburi kutokana na matendo yake. Salama kwake ikiwa mwanadamu huyu alikuwa ni moja miongoni mwa watu wanaofanya matendo mazuri.
Na ikiwa mwanadamu huyu alikuwa muovu, alikuwa muasi, atakutana na mitihani, misukosuko. Moja miongoni mwa adhabu ambazo atakutana nayo ikiwa mwanadamu huyu ni muasi, hakumtii Allah, hakufuata sheria za Uislamu, hakufanya ibada, atakapotua kaburini, kwanza hatua ya mwanzo kaburi litamubana. Ilo kaburi litambana kiasi ambacho baadhi ya riwaya hadi yani maziwa ambayo aliyanyonya akiwa mdogo yatatoka kipindi kile. Yani huyu mwanadamu alikuwa muovu. Akiwa mtu mzuri atapokelewa vizuri katika kaburi hiyo na malaika wa Allah watamstarehesha, kwa sababu huyu alikuwa mja mwema na aliishi katika mazingira mazuri. Na kaburi linamwambia mwanadamu kwamba baqaita faridan wahida, umebaki peke yako, wataraka fi dhulmati alqabri, na umeachwa katika kiza cha kaburi hii. Ni kitu gani kitakachokusaidia leo katika hii kabri? Ikiwa wewe hukuwa mtu mwema na hukuwa napenda kuswali, ulikuwa unaishi kadri unavyotaka uishi wewe, mle ndani ya kabri utalia, kwa nini na mimi sikuwa katika watu wema? Sasa hapa ikiwa huyu mwanadamu aliyewekwa kabrini atakuwa mtu mwema, atakutana na neema kubwa sana katika kaburi hilo. Moja miongoni mwa neema ambazo atakazokutana nazo mwanadamu ni pale watakapokuja Munkar wa Nakiri kumhoji maswali. Mwanadamu atakuja kuhojiwa maswali na Munkar wa Nakir. Kutakuwa na urahisi mkubwa sana kwa mwanadamu huyu mwema ambaye alimtii Allah katika dunia. Kwake yeye yale maswali yatakuwa rahisi atakapoulizwa ma rabbuk, mola wako ni nani? Yeye kwake kutakuwa rahisi kujibu Allahu rabbi, mola wangu ni Allah. Ikiwa huyu alikuwa mtu mwema. Na ikiwa ni muovu hakupenda kumtii Allah, kwake ni hasara kubwa sana. Na hapo mwanadamu atawekwa katika maisha ya barzakhi, ambayo hiki ni kituo kingine. Yani kuna umo umo kaburini, baada ya mwanadamu kufukiwa udongo, ndugu zake wamerudi. Akishabaki kaburini mwanadamu akiwa mtu muovu, lazima atapata adhabu, kwa sababu Allah anasema annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu saa, kwamba moto unateremka makaburini kwa watu wakorofi, watu ambao hawakumtii Allah, watu ambao hawakutekeleza sheria za Allah, watu ambao walikuwa wanaishi katika dunia kwa dhulma, watu ambao waliishi katika dunia kwa manyanyaso, kuwapiga watu, kuwadhulumu watu, kuwaibia watu. Wale watu ambao wanaishi katika hali hiyo, kaburini nafsi za wale watu zitarejeshwa tena katika viwiliwili vyao, ili wanapoadhibiwa wahisi hiyo adhabu. Ndio hapo Allah anasema kwamba moto unateremka makaburini kuwaadhibu watu wakorofi mpaka siku ya Kiyama. Na hawa ambao ni watu wema wataishi katika maisha ya barzakhi, ambayo tunaambiwa Jabir siku moja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamkuta Jabir analia, akamuuliza abshir ya Jabir, fa inna Allaha ahya abaka wa aq'adahu baina yadayhi faqala Allahu sal ma shi'ta ya abid faqala as'aluka an tarudani ila dunya fa aqtulu wa uqtala fika faqala Allahu innahu qad sabaqa min alqada annahum ilayha la yurja'un. Jabir alikuwa analia. Nabii sallallahu alaihi wasallam akamuuliza unalia nini? Akasema, oh, mimi nalia kwa sababu baba yangu amekufa katika vita vya dini. Baba yangu ndo alikuwa kila kitu kwangu, alikuwa msaada wangu, alikuwa mshauri wangu. Baba yangu ndo alikuwa namtegemea katika mambo ya kidunia hii, msaada wa hapa na pale. Lakini baba yangu ameniacha mimi, keshatangulia mbele za haki, ameuliwa katika vita vya dini. Nabii sallallahu alaihi wasallam akamwambia, abshir ya Jabir, nakubashiria ewe Jabir, fa inna Allaha ahya abaka, hakika Allah amemrejeshea uhai baba yako. Yani sisi tumeshamzika baba yako, amerejeshewa uhai tena. Alafu Allah akamwambia baba yako, niombe jambo unalolitaka mimi Mola wako nikutimizie. Baba yako akamwambia Allah, as'aluka an tarudani ila dunia, na kuomba Mola wangu unirejeshe tena duniani nikapigane vita kwa ajili yako Allah. Allah akasema hili jambo haliwezekani tena. Ikiwa wewe umeshatoka duniani, umekuja kabrini, habari za kurudi hizo hazipo, we subiria humu ndani ya kabri, endelea kuishi katika kabri hii. Baba yake na Jabir akaendelea kuishi katika maisha ya barzakhi, na wale waja wema wote wanaokufa wanaishi katika maisha ya barzakhi. Ukiangalia Katika historia ya Jafar ambaye ni baba yake mdogo, mtoto wa baba yake mdogo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jafar bin Abi Talib. Huyu Jafar yeye alikuwa mpiganaji, alikuwa sahaba ambaye alimfuata Nabii sallallahu alaihi wasallam, alipigana. Historia yake inaelezea aliuawa katika vita, lakini siku moja Nabii anaamkia juu ya mbingu anasema wa alaikumus salam wa rahmatullah, kwamba mimi masahaba akamuuliza ya Rasulullah, min aina ya Rasulullah, hii salamu inatoka kwa nani? Akasema salamu hii inatoka kwa Jafar. Jafar si ameshakufa? Akasema ndiyo, mimi nimemwona Jafar kwa sababu alivyokufa yeye alikatwa mikono miwili katika vita. Mtume anasema nimemwona Jafar amepita hapa na kikosi cha malaika na mikono yake miwili iliyokatwa Mwenyezi Mungu ameibadilisha, badala ya mikono ya vile vigungu viwili alivyokuwa navyo yeye, amebadilishiwa, ameondolewa vibingu viwili alivyobaki navyo yeye baada ya kukatwa, amepewa mbawa mbili mfano wa malaika, na yeye anatembea na kikosi cha malaika katika maisha ya barzakh. Kwa hiyo mwanadamu akiwa mwema, kituo ambacho ataishi ni katika maisha ya barzakhi, ni maisha mazuri sana, maisha ambayo ya starehe, watu wanaruzukiwa. Na Allah anasema msitakidi wale wanaouawa katika dini ya Allah ahya, kwamba amwata, kwamba ni maiti, bal ahyaun, wale ni wazima, inda rabbihim yurzaqun, wale kwa Mola wao wanaruzukiwa. La taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat, msiseme wale wanaouliwa katika dini ya Allah ni maiti. Yaani mwanadamu anaweza akawa katika maisha mazuri duniani ya kumtii Allah, akafa katika njia hiyo ya kumtii Allah, ya kufanya ibada, huyu mwanadamu ataishi maisha mazuri ambayo ni maisha ya barzakhi. Sasa baada ya hapo, huku duniani watu wataendelea kuishi katika mazingira tofauti, lakini yeye huko kaburini anaishi maisha ya furaha kabla hajapelekwa katika kiyama, katika kisimamo, ili watu wahesabiwe, kila mtu alipwe kutokana na matendo yake. Ni hapo sasa kituo ambacho kinachofuata, kituo hichi cha kiyama ambacho Allah anasema kwamba wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamu yanzurun, kwamba siku ipo litapulizwa baragumu ambalo baragumu hili halijawahi kupulizwa, ila ipo siku litapulizwa na malaika ambaye amesimamia katika masala haya, wadhifa wake huu ni malaika Israfil. Huyu malaika Israfil amepewa mamlaka na Allah kwamba ipo siku atapuliza hiyo parakum, parapanda inaitwa kwa watu wengine, ndugu zetu wanaita parapanda, lakini litapulizwa hilo. Likishapulizwa lile baragumu, watakufa viumbe wote katika ardhi, illa man shaa Allah, isipokuwa wale ambao Allah atataka wasalie, ambao ni Jibril, Mikail, Israfil, Azrail na malaika thamania, wale malaika wanane wanaosimamia arshi ya Mwenyezi Mungu. Baada ya hawa malaika wote kufa, atabaki malaika Azrail, na yeye atakufa kwa kalima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo viumbe wote watakufa, dunia hii itakuwa bure, hamna kitu chochote kitakachosalia. Lillahi alwahidul qahar, Allah peke yake ndiye atakayesalia, Allah peke yake ndiye atakayebaki. Viumbe wote watakuwa hawako, majabari watakuwa hawako, wafalme watakuwa hawako, watu wanaofanya maasi watakuwa hawako, watu wanaojitakabari katika dunia wanaosema sisi ndo sisi watakuwa hawako. Atakayebaki siku hiyo ni Allah peke yake. Baada ya hilo Allah atajalia malaika Israfil, atamfufua malaika Israfil ili apulize baragumu kwa mara nyingine. Ndipo aya inasema thumma nufikha fihi ukhra, kisha baragumu litapulizwa kwa mara nyingine, fa idha hum qiyamu yanzurun. Sasa taamake linasimama, watu wanatazamana. Hapa ndo fainali, kiyama ndo fainali, ndo kituo kikubwa na ndo kituo cha mwisho ili mwanadamu akafaulu au apate hasara. Siku hiyo tunaambiwa wakana yauman ala alkafirina athira, siku hiyo kwa watu makafiri ni nzito sana. Siku hiyo watakaonusurika ni wale waliomtii Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale waliofuata Uislamu kwa, yani kama Uislamu unavyotaka kwa mafundisho yake, na sio wale waliojinasibisha na Uislamu kwa sababu ya maslahi yao binafsi.
Yani mwanadamu ataishi katika maisha hayo, katika maisha ya dhiki kipindi kile ambapo tunaambiwa kwamba ni kisimamo ambacho kuna watu jasho lao litatiririka katika miili yao, jasho hile kuna wengine litawafikia hadi kwenye magoti yao. Yani mtu anatokewa na jasho linavuja, linajaa ardhini, linapanda, yani maji yale ya jasho yanafikia magotini. Kuna wengine hadi kwenye vifua vyao, kuna wengine jasho litafika hadi kwenye mashingo yao, na kuna wengine siku hiyo watakimbia kwenda kwa Nabii Adam kumwambia tuombee kwa Mwenyezi Mungu. Wengine watakimbia kwenda kwa Nabii Ayub, kwenda kwa Nabii Ibrahim tuombee kwa Mwenyezi Mungu. Lakini siku hiyo atakayewaombea watu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huwezi ukapata uombezi wa nabii siku hiyo kama wewe si miongoni mwa watu waliomwamini nabii na kumtii na kufuata maamrisho yake. Kama wewe unataka uombezi wa nabii siku ya Kiyama, muamini nabii kwa maana ya kumkubali yeye ni mtume wa Allah, pia fuata suna zake, fuata mafundisho yake, fuata Uislamu aliotuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka siku hiyo utaombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo ni siku nzito sana, ni siku ambayo watu watakula hasara. Wanadamu leo wanaishi katika dunia hii wakijigamba, wanaishi katika dunia hii wakidhulumiana, wanaishi katika dunia hii. Yani wanadamu wanaishi kama wanavyotaka waishi, sivyo wanavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana unakuta watu maasi yamekuwa makubwa, na hili Nabii sallallahu alaihi wasallam alisema, Nabii alisema kwamba yaati zamani ala nnas au yaati zamani ala ummati, kwamba itakuja zama kwa umma wangu, yuhibuna khamsa wa yansauna khamsa, watapenda mambo matano, watasahau mambo matano. Awalan, jambo la kwanza, yuhibuna almala wa yansauna alhisab, wanadamu watapenda sana mali na watasahau siku ya kuhesabiwa, siku ya Kiyama. Yani watu watapenda kukusanya mali, ndio maana unakuta wafanya biashara mara yuko Amerika, mara yuko India, mara yuko China, mara yuko Dubai, kutafuta mali tu. Ashughuliki na ibada, yeye anashughulika na kutafuta mali tu. Watu wanapenda mali sana, lakini wanasahau kwamba ipo siku watakwenda kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni zama ya mwisho hii. Mtume anasema yuhibuna almaasiya wa yansauna tauba, wanadamu watapenda sana maasi, watapenda madhambi, lakini watasahau mlango wa tauba, watasahau kuomba radhi kwa Allah. Ndio maana unakuta kuna mabaa yamejaa, kuna malaya wanajiuza, kuna kamari zinachezwa, kuna watu wanabeti. Hivi vyote hivi ni vitu ambavyo watu wanavipenda. Na leo wewe ukizungumzia kamari, ukizungumzia baa, ukizungumzia uzinifu, unaonekana wewe ni mshamba au wewe huelewi dunia inavyokwenda. Yaani wanataka wewe ujishabihishe na wao, uwasapoti. E bwana kamari, nendeni mkacheze kamari. Sijui kubeti, nendeni mkabeti. E bwana kujiuza, jiuzeni kama maisha yaendi. Ndio watu wanataka hivyo. Lakini vitu vyote hivi ni haramu, na Mtume alisema kwamba watu watapenda sana vitu hivi, watu watapenda maasi, watasahau mlango wa kutaka radhi kwa Allah. Ndio maana watu hawatubii, hawataki kutubu kwa sababu wamependa sana kufanya madhambi. Yuhibuna almakhluq wa yansawna alkhaliq, wanadamu watawapenda viumbe wenzao na watamsahau muumba aliyewaleta katika hii dunia. Ndio maana unakuta watu wanasujudu mbele ya wanadamu wenzao. Unakuta watu, mtu yuko radhi kuisaliti imani yake kwa sababu ya pesa au kumwogopa mtu. Yaani mwanadamu anasimama pale, siwezi kuzungumza hii haki kwa sababu fulani yuko hapo atanizuia au atanifuta kazi. E bwana, bosi wangu leo siwezi kuzungumza naye jambo hili la dini, atanifuta kazi. La, yani watu wanawatii viumbe kuliko kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Pia jambo lingine ambalo mnatakiwa mfahamu, Nabii kazungumza, anasema kwamba yuhibuna alqusur wa yansauna alqubur, wanadamu watapenda sana manyumba yao na watasahau makaburi. Ndio maana unakuta watu wanapamba manyumba yao, mara aweke rangi hii, mara aweke vioo hivi, mara ajenge ghorofa, mara ajenge balcony ya design hii, mara aweke tiles za design hii, mara aweke mabati ya design hii. Yani mwanadamu anapenda nyumba yake kiasi ambacho anadhani hiyo nyumba ndo kaburi yake. Yani wanadamu wanasahau makaburi, wanasahau sehemu ambayo watahifadhiwa sehemu yao ya mwisho. Wanapenda sana manyumba yao. Vitu vyote hivi, wa in kana amruna hakadha, ikiwa kwamba amri ndo hii, ikiwa kama ndo mambo yalivyo hii, fabtalahumullahu subhanahu wa ta'ala fi thalathatu ashiyai, Allah tawaangamiza wanadamu katika mambo matatu. Kwa sababu leo wanadamu wanapenda mali, wanasahau hisabu. Wanadamu wanapenda manyumba yao, wanasahau akhera.
makaburi. Wanadamu wanawatii viumbe, wanamsahau muumba wao Allah. Wanadamu wanapenda maasi, wanasahau mlango wa kutaka radhi kwa Allah. Mwenyezi Mungu atakuadhibuni, atakuangamizeni kwa mambo ambayo ni misiba ya ghafla. Allah atawapeni maradhi, Allah atawajaribuni kwa mitihani mizito mizito, kwa sababu mmemsahau Allah. Nasaha yangu ya mwisho ni kwamba tumrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna mtu umemdhulumu, mpigie simu, mrudishie haki yake. Kama kuna mtu wewe hutaki kuzungumza naye kwa sababu mlishare jambo fulani mkatofautiana katika hilo, futeni ikhtilafu yenu hiyo ambayo haitowapeleka popote pale ila kwenye hasara. Simameni katika misingi ya dini, acheni kunyanyasana, acheni kutukanana, acheni kudharauliana, acheni kuibiana, hususan vijana, acheni kuibiana, acheni kamari. Yaani mnapoingia katika kucheza kamari ndo akili zenu zinafikiria kuiba. Maana ukiwa huna wewe hela na wewe unawajibika uende kwenye kamari au unadaiwa madeni ya kamari, itakubidi uibe. Sasa unapoenda kuiba utakamatwa. Kuna mawili hapo: upigwe uuliwe kabisa, uchome moto, au unusurike ufe na madhambi. Yaani hapa kuna mawili kwa wale wanaoiba. We nenda kaibe, lakini uwizi ni haram katika dini. Kwa kuwa unapenda sana kucheza kamari, unapenda kubeti, unapenda uzinifu, unapenda mambo ya fashion fashion, unapenda usanii, jitahadhari. Unapoenda kuiba kwa ajili ya kujiridhisha mwenyewe kwa yale unayoyataka wewe, kuna mawili: kuuliwa huko unakwenda kuiba, uchomwe moto katika dunia hii kabla hujafa, au usikamatwe uwakimbie wale watu wanaokufukuza ulipowaibia, unusurike, ufe na madhambi, ukatiwe motoni akhera. Hivyo acheni, tubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi ambao mnaofanya maasia, dada zangu, kaka zangu, mama zangu, shangazi zangu, mcheni Allah, kwa sababu dunia hii tupo hapa, tumepewa umri wa kuhesabiwa, tumepewa nafasi ndogo sana ya kuishi, na pumzi hii tunayoitoa siku ya Kiyama, mwanadamu hatoingia peponi au hatoingia motoni mpaka aulizwe kwanza maswali mawili, wa fi sualaini, maswali mawili kuhusiana na pumzi yake, wakati al-dukhul wa wakati al-khuruj. Mwanadamu alipokuwa anavuta pumzi ya Allah, ulikuwa unafanya nini? Ulizungumza nini? Ulipoitoa pumzi ulizungumza nini? Ulifanya nini? Haya ni maswali mawili lazima utaulizwa. Sasa wewe angalia pumzi yako unaitumia katika njia gani? Unatumia pumzi yako kucheza kamari, kuwaibia watu, kuwadhulumu watu, kuwatapeli watu, kuwazini watu, au kufanya biashara haramu? La, Allah hataki. Tumrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema mwenyewe, wattaqu yawma turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku mtakayorejeshwa kwa Allah. Hiyo siku ni nzito sana, ni siku nzito sana, jihadharini, fanyeni matendo mazuri, mrudieni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha akhiru kalam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.